Ili mkurugenzi, umetuelewa kwa nini tumechagua kuja kwenye hiki kikundi. Tumekuja hapa kwa sababu manispaa ina watu waliokopeshwa vikundi toka 2016-17 na ni shilingi milioni 5, milioni 6 peke yake, lakini mpaka leo wamerejesha 500,000. Miaka mingapi hiyo? Kwa ndio maana tunaposema kwamba tukiona kundi la vijana linalojielewa, kundi la vijana ambalo liko tayari kuwa mfano kwa vijana wengine wengi, sisi tunafarijika, na ndio maana tunasisitiza kundi hili ni la kulilea na kulitazama kama kundi la mfano kwa mkoa wa Rukwa. Na kwa sababu ni ukweli usiofichika, bodaboda ni ajira, tena ni ajira ya msingi na ya maana ambayo inawasaidia vijana kujipatia kipato na kuendesha familia. Commitment yako mbele ya kundi hili, mbele ya kamati ya bunge, mbele ya naibu katibu mkuu TAMISEMI, mbele ya kaimu RAS mkoa, lakini mwenyekiti na mstahiki meya wa manispaa hii, tunataka kufahamu unapokea maelekezo haya na kuyafanyia kazi, na sisi tupate kwenye fedha zilizobaki kwa mwaka huu kabla ya tarehe 30, zile ambazo ni za vijana, kabla ya tarehe 30 Juni, utuambie hiyo hatua ya kuelekea bodaboda 100 utaianza kwa kiasi gani? Maana huna vikundi vya kuwapa hela wewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bajeti ya mwaka huu 22/23 nimewasiliana na wenzangu, zimebaki milioni 86 kwa ajili ya vijana. Niliahidi mbele ya kamati yako na viongozi wangu kwamba hizo milioni 86 zote tutazitoa kwa kikundi hili, zinazobaki tutaweka kwenye bajeti ya mwaka unaokuja na kama tutamalizia, lakini tutajitahidi ndani ya mwaka huu na mwaka ujao tutimize hilo lengo na agizo la pikipiki 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Yote nimshukuru mkuu wa mkoa, nimshukuru mkurugenzi, nimshukuru mkuu wa wilaya Bwana Jacob Mtalitinya ametuheshimisha sana sana, sio kidogo, kwa sababu mkopo wa milioni 78 unarejesha milioni 5,620,000 per month, sio jambo dogo, ni jambo kubwa, na bila riba tumekaa tumemaliza, na huu mkopo mwingine huu tunakaa tunaumaliza.
Sio bila riba.
Kwa hiyo Mheshimiwa Jacob Mtalitinya, kwa kupitia serikali ya kwa mama, nikae nikushukuru sana, umekaa umetuheshimisha. Na pia nimshukuru mwenyekiti wangu Bwana Leonard January Mirambo, unatulea kwa hekima sana na busara, na Mungu akuweke.
Zaidi ya yote nimshukuru sasa Rais Mama Samia kwa kutukumbuka vijana. Utawala huu tunauona kabisa kwamba rais sasa anatutendea haki vijana, tunaona kabisa anatujali. Si kazi nyepesi anachukua kwamba watu wanatoka bungeni kuja kutembelea vijana kama sisi, ni kutujali kuliko pitiliza kiwango. Niombe vijana wenzangu, tusimwangushe sasa huyu mama, tuhakikishe tunaungana naye kila anachokitazama sisi kwetu, na sisi tumuonyeshe kwamba tunaweza. Asante kwa kumaliza hayo.